Huko, enda mwambie Gladys Wanga huyo mama. Unajua huyo mama alisimama akasema at we cannot work with people who are working with Rigathi Gachagua. We only work with like-minded people like President William Ruto. Enda ufanye na yeye. Usijaribu kukuja Gladys. Sisi kama watu wa one term, Rigathi Gachagua akiwa hapo, George Natembeya akiwa hapo, Kalonzo Musyoka, mtoto wetu Edwin Sifuna, George Natembeya, hatuhitaji Gladys Wanga na Oburu mahali popote, wapotee. Mimi nawaambia hao watu na nyinyi watu wale, unajua nyinyi ni mashemeji yangu, tunataka mpigwe mpotee, sababu saa ile Sifuna alikuwa anaongea hii maneno akiwaambia kuwa ya kwamba Rais William Ruto sio mtu wa kuaminika. Nyinyi ndio mlikuwa hapa wa kwanza kusema Sifuna ni bukusu, Sifuna hafai kutetea. Na mimi niliwaambia from the word go, sisi kama jamii ya Waluhya, sisi ndio tumekuwa tukisimama na Raila Odinga, si ni ukweli? Wenye wanatetea legacy ya Raila Amolo Odinga ni akina nani? Si ni Waluhya? Kuna Jaluo wanatetea? Sifuna ni kabila gani? Si ni Muluhya? Si huyu ndio bwana tusi kila siku ati atoke ODM? Kwani ODM ilikuwa yeye? Mimi nauliza, ODM ilikuwa yao? Si ODM hii ODM kama Raila kuwa ya kwamba timu ya Edwin Sifuna iko sawa kabisa, na saa hii hiyo safari yenye wanatembea huko, sisi tunaunga mkono. Wewe unakataa ati oh, wasijui Sifuna akina nani wasitembee. Ulikuwa unataka kuja kwa nyumba yako. Mimi nataka kuambia watu hivi, mtu rahisi kuondoa kwa mamlaka Kenya hii ni huyu anaitwa Kasongo. Huyu jamaa na manga manga akitupigia kelele kama saa hii hata hatujaanza kukampeni na amekonda, amebakisha kichwa peke yake, alafu mtu anakuja kutuambia ati huyo mtu anaweza kututishia. Wacha niwaambie hivi, unajua hata mimi mwenyewe si mimi pia ni Sifuna, lakini mimi ni George Natembeya. George Natembeya, sababu George Natembeya na Sifuna na kina Caleb Amisi wako kwa timu moja. Sasa hao watu wanatupigia kelele. Niliona saa hii mmeanza kulia huko ati oh, sisi hatutaki maneno ya zoning. Oh, my friend, na bado tunataka mpigwe mpotee, sababu saa ile Sifuna alikuwa anaongea hii maneno akiwaambia kuwa ya kwamba Rais William Ruto sio mtu wa kuaminika. Nyinyi ndio mlikuwa hapa wa kwanza kusema Sifuna ni bukusu, Sifuna hafai kutetea. Na mimi niliwaambia from the word go, sisi kama jamii ya Waluhya, sisi ndio tumekuwa tukisimama na Raila Odinga, si ni ukweli? Wenye wanatetea legacy ya Raila Amolo Odinga ni akina nani? Si ni Waluhya? Kuna Jaluo wanatetea? Sifuna ni kabila gani? Si ni Muluhya? Si huyu ndio bwana tusi kila siku ati atoke ODM? Kwani ODM ilikuwa yeye? Mimi nauliza, ODM ilikuwa yao? Si ODM hii ODM kama Raila Amolo Odinga hakuwa ana trust jamii yake, mpaka ana trust Muluhya foreigner anaitwa Sifuna. Sasa saa hii kimewaumania, nimeona Oburu ako busy anaita Sifuna ati Sifuna njoo kidogo utuokoe. Hatukuji saa hii, ende mwambie Oburu hatukuji saa hii, hatukuji saa hii. Sisi tunataka kuambia hii timu ya Sifuna na Babu na mimi mtoto wa Celeste Dennis Wanjala niko hapa, lakini nacheza kama substitution, niko hapa nje kidogo, lakini nataka kuambia watu wa Nyanza, watu wa Nyanza, na munisikie mzuri, juu nyinyi ni vichwa ngumu, hamsikiani. Saa ile sasa, saa hii Raila Amolo Odinga wakati alikuwa na Sifuna alikuwa anajua William Ruto ni aina gani, ndio maana akachukua Sifuna akaweka hapa kando, akasema kikiniumania nioko. Sasa saa hii ameendelea kuokoa ODM. Nimeona wale watu walikuwa wanasema wameanza kuomba msamaha, msiombe saa hii, hatuwahitaji, mpotee. Na mkijaribu kukuja huko, enda mwambie Gladys Wanga huyo mama. Unajua huyo mama alisimama akasema at we cannot work With people who are working with Rigathi Gachagua. We only work with like-minded people like President William Ruto. Ende ufanye na yeye. Usijaribu kukuja Gladys. Sisi kama watu wa one term, Rigathi Gachagua akiwa hapo, George Natembeya akiwa hapo, Kalonzo Musyoka, mtoto wetu Edwin Sifuna, George Natembeya, hatuhitaji Gladys Wanga na Oburu mahali popote, wapotee. Mimi nawaambia hao watu na nyinyi watu wale, unajua nyinyi ni mashemeji yangu, mimi sitaki mpotee njia. Serikali inaenda kutengenezwa 2027. Watoto wetu, mimi sitaki mpotee. Kujeni hapa karibu na Edwin, George Natembeya, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, tutengeneze serikali. Lakini kama mnataka kukula teargas 2027, mimi Dennis Wanjala nitakuwa hapo kwa mlango. Karibia kama wewe ni mwanaume, nitakunyorosha, siwezi kukuacha, sababu serikali ambayo tunaenda kutengeneza ni ya mwananchi. Ndio maana tumesema saa hii tunalinda wananchi, tunalinda nyinyi. Na ODM ilikuwa ya kila mtu. Ujaribu kuja hapa kusema ati ODM ni yenyu. Kama nyinyi ni wanaume, ambie Gladys Wanga form chama yake apotee, ama namna gani? Asanteni sana.